Karibu. Maelfu ya wakazi wa kijiji cha Kihoto huko Naivasha katika kaunti ya Nakuru wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa na viboko. Hali hii imesababishwa na mafuriko kutokana na ziwa Naivasha yaliyodidimiza makazi yao kwa kipindi cha miezi kadhaa sasa. Kulingana nao, watoto wanaokwenda shuleni wako kwenye hatari zaidi, kwani viboko wanarandaranda kila mahali kijijini humo. Kadhalika wanahofia mlipuko wa maradhi yanayosababishwa na maji chafu kama kipindupindu.
Kenyan shilling. Hiyo 10 million nataka na hippopotamus ambazo ama viboko ambao wako pale katika maji wanaweza wajeruhi any moment. Na niseme ya kwamba anytime tunakuwa na mlipuko wa magonjwa.
Hapa kwa maji vile tuko hapa tunateseka kabisa, sababu hata kupita ni maji, umbu ndio hiyo, njaa ndio hiyo. Sisi tuna masuri, tunateseka kabisa, sababu ukitoka hapa ukielekea huko unapita kwa maji. Kupita kwa maji unaweza teresa uanguke chini. Hakuna kenye inakuja, biashara ya hapa imeharibika kabisa.
Ukitoka nje usitoka nje juu kiboko imejaa huku. Ukitoka hapa hivi hivi ni kiboko. Saa moja tuwezi pita pale juu ya kiboko. Kama iko msaada tunatusaidia tutoke hapa, itakuwa mzuri kabisa. You imagine kama inatoka chini.
Nani huyo katika serikali ambaye anafaa kuhukumiwa na achukuliwe hatua wakati huu kwamba aliuzia wananchi mahala ambapo hafai kununua in Kihoto area? Na nimwombe Mr. President, mahala ambapo wako hawa watu wanahitaji usaidizi. Kuna so much empowerment programs zinaendelea around the country. Hawa watu wangu wanahitaji usaidizi kwa sababu hata hao walipiga kura ya kiti ya kwanza.
Mwanamume.